Changamoto za mbunge. Mbunge amekutana na changamoto kadhaa katika ubunge wake kwa awamu hii ya tano. Changamoto hizi ni pamoja na kufungwa gerezani kisiasa, ambapo mwaka 2018 mbunge pamoja na katibu wa kanda Emmanuel Masonga walipewa kesi iliyoitwa kumfedhesha rais na kufungwa miezi 5 kwenye gereza la Ruanda Mbeya. Tunasema mbunge na Masonga walifungwa kisiasa kwa kuwa Mahakama Kuu ilikuja kuthibitisha hivyo baada ya kutoa hukumu kwenye rufaa tuliyokata, na ikasema Mahakama Kuu ikasema kifungo kilikuwa batili, hukumu ilikuwa batili na ilifutwa na jaji wa Mahakama Kuu na kutuondolea ile. Lakini sasa wamefuta, Mahakama Kuu imefuta, lakini tushanyia ndoo, tushakaa gerezani. Na ndio maana nawaambia, niliwaambia hata bungeni kwa wale mliosikiliza ile clip, niliwaambia nayo miaka 3 ya kuwatafakari kwa uonevu mliofanya. Nikiamua kuwashtaki ndani ya miaka 3, sheria inaniruhusu kuishtaki serikali ya awamu ya tano kwa kunifunga kimakosa au kwa kunifunga kidhuluma, inaitwa malicious imprisonment kwa lugha ya kisheria. Tuachane nao, eh? Tuachane nao. Tutawanyoosha kwa debe Oktoba inapokuja. People, umemchukua mbunge, unaenda kumfungia kabatini kule. Unaenda kumfungia gerezani. Alafu sasa unamfungia mbunge gerezani. Unajua kilo safi ni kilo safi. Mimi alivyonitupa ndani, nilipofika pale nikaingia getini, nilipoingizwa tu getini ile pa, nikaangalia ule uwanja, nikaangalia wale masela, nikaangalia, nikasema hapa nafanyaje hapa? Nikasema kuna akili kaniambia, Jongwe jipindue, we si msela. Geuka kuwa msela, acha ubunge getini, kuwa msela utatoboa huko ndani. Nikaingia mle ndani kilo safi, japokuwa niwashukuru sana wale masela, wafungwa, maaskari, everybody mle ndani, hakuna mtu ambaye aliacha kuniita mheshimiwa, walinitambua na waliniheshimu. Kuna siku ya kwanza nimepelekwa wanaita genge kufanya kazi. Nikaambiwa unaenda kule kiwandani kutengeneza sabuni, utapokelewa na afande. Yule afande amefika ananipokea, sitaki kumtaja. Kitu cha kwanza naona afande anabubujika machozi. Nikamwambia afande, vipi? Anasema inauma sana mheshimiwa, wamekufanya hivi. Ndio siku ya kwanza nimevaa uniform zile za karoti, wamekuvalisha na uniform. Akaniambia kuna watu humu wamefungwa miaka 30 mpaka sasa hizi mtu amekaa ana mwaka wa 12 hajawahi kupewa uniform kwa sababu ya uniform hamna. Lakini uniform yangu mimi, ili kwa kuzani tu kwamba eti nikivaa uniform nadhalilika, ilipanda ndege wazee kutoka Dar es Salaam. Waliposema kwamba hamna uniform, walipandisha uniform ndege, wakaleta uniform kunivalisha na vaa haipiti kwenye mapaja. Wakasema kuna mafundi, wakaenda wakavunja uniform za watu wawili ili kushona uniform, ili mradi tu Sugu avae uniform ajisikie vibaya. Nikasema kuvaa uniform nijisikie vibaya? Mimi sijisikii vibaya, kwa sababu kama mmenifunga kifiksi fiksi, nitajisikiaje fedhea? Siwezi kujisikia fedhea. Nikamwambia nitavaa uniform. Nikawa navaa ile uniform. Sasa ilifika time, ikifika weekend mnakuja kunitembelea, wananiita. Sasa mheshimiwa, weekend wanakuja kutembelea nini? Haina haja ya kuvaa uniform, uvae za nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Ah, basi tu sio fresh. Naambia mimi naona poa tu, mimi nitavaa tu uniform, kwani kuna shida gani bwana? Ili neno litimie. Tukavaa zile uniform mle ndani, tukaishi na wale masela, tukahamishwa selo mpaka selo ili tukitoka tuwe tumelegea. Lakini nawaambia ndugu zangu, katika vitu ambavyo vimenirudishia ubinadamu wangu na kujitambua ni pamoja na kukaa gerezani. Nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kwamba hauna haja ya yaani ubinadamu wako unarudishwa chini kabisa, unaanza kujitafakari upya. Ukitoboa hapo we ni mwamba. Mimi nilitoboa. Mimi nilitoboa.
Pause. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale waliozani kwamba kutufunga ni kutudhalilisha, kutufunga ni kutufedhesha, kutufunga ni kutunyong'onyesha, hawakufanikiwa. Tumetoka imara zaidi. Kitu pekee tu ambacho sitakisahau kuhusiana na kufungwa kihuni, kufungwa kisiasa, ni kwa sababu kifungo kile wote tunafahamu, tena nyinyi mlifahamu mapema. Wakati mimi bado niko gerezani, kila mtu ananificha, kumbe mama amelazwa rufaa. Na kuja kutoka naambiwa miezi miwili sasa mama yuko rufaa. Tukatoka tukaenda kuhangaika naye Dar es Salaam, ikashindikana. Hicho hapo ndio kuna shida kidogo, lakini niwashukuru sana. Alafu mtu anakuja anakwambia unga mkono juhudi za mamangu kuondoka ndio niunge mkono. Niwashukuru tu tunavyoishi, tumekuwa tunaishi kwa kushirikiana kwenye tabu, kwenye raha. Mlishiriki vizuri sana katika swala zima la mama, kuanzia kuugua mpaka yaliyotokea, kama vile ambavyo mimi nashiriki kwenu kila ninapopata nafasi. Tuendelee na moyo huo kuanzia 2020 kwenda 25. Ndio maisha yetu. Sisi sio watu wa kukaa, tunaamka asubuhi tunaenda kukaa kwenye basi, tunaanza kupiga simu kuuliza wapi kuna msiba ili tuende tukafanye siasa. Maana yake sasa usipotokea msiba mtu mpaka anaumia, anaona sasa tutafanyaje siasa, nani hamna msiba wiki hii. Sisi tusipopata msiba tunashukuru Mungu kwamba misiba imetulia. Kwa wenzetu tusipopata misiba wanachanganyikiwa kwamba wanakosa sehemu ya kwenda kufanyia siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kushikamana. Tumeshirikiana katika yote, kwenye tabu na raha. Tumeshirikiana kwenye misiba, tumeshirikiana kwenye harusi, ikiwemo harusi yangu. Harusi zenu nakuja, lakini pia na mimi kwenye harusi yangu mlifanya noma sana, hasa nyinyi wa mama wa Bawacha, sijui mlitokea wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa haya machache leo ilikuwa mahususi kwa ajili ya kuwashukuru kwa niaba yangu, kuwashukuru kwa madiwani hao waliobaki. Mmetupa heshima hii miaka 5, tumeifanya kazi. Ripoti yetu tumeitoa kwa ufupi, lakini tutaifafanua zaidi tutakapokuwa kwenye majukwaa ya kampeni.